Utanijulisha, niko ofisini kwangu.
Ah, sawa bosi.
Habari yako?
Habari ya nini? Nani kakuruhusu uingie ndani?
Mimi.
Hebu kwanza mtazame alivyokuwa mchafu. Kakwambia nani ofisi hii inaingia watu kama nyie? Kwanza umeshaniharibia hali ya hewa. Aya, kiustaarabu utoke nje mwenyewe.
Samahani. Ustaarabu ni
Sio unanichekea, nimekuomba utoke nje. Kuna cha ustaarabu hapa.
na uchafu.
Tuheshimiane. Toka nje. Cheki hii mbuzi. Na unajiamini kabisa unaingia ofisi ya watu. Mimi nimesoma na ndio maana nimekabidhiwa kiti hapa. Unaingia ingia tu eti. Ala, tena ukome kugusa huo mlango. Ona kama kituo cha polisi. Mimi nimesoma. Ala, hivi watu wa ajabu. Kwanza umeingiaje humu? Umejiamini vipi mpaka unaingia hapa? Elimu yangu mimi ndio imenifanya mimi nikae hapa ndani. Sio unakuja kuja ovyo tu. Ala, tunakuja tunaharibiana siku hapa. Mimi nimesoma, nina elimu. Sio watu kama nyie mnakaa kaa. Tuheshimiane. Wow. Watu wanakuja kuja tunaharibiana siku. Karibu bosi.
Edu, mgeni wangu bado hajafika.
Hapana, bado hajafika. Vipi bosi? Kuna tatizo?
Hakuna, sawa.
Sawa.
Halo bosi. Naam bosi.
Mbona hampo?
Hujakutana na kijana hapa ofisini?
Ah, hivi ndivyo mnavyoishi hapa?
Hapana bosi. Sijakuelewa, kwani amekujibu nini?
Nakuja hapo sasa hivi, sasa hivi.
Sawa. Sawa. Nimekuuliza umeniambia hamna mgeni wangu aliyefika. Una uhakika na majibu yako?
Ndio bosi, hakuna mgeni yoyote hapa.
Hakuna mtu amefika hapo umemjibu vibaya. Karibu bosi.
Sawa sawa. Ustaarabu ni kuishi sambamba na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Hayawani mbali, watu mbali. Sawa? Na uchafu ni kitu chochote ambacho kimewekwa mahala sio stahiki. Kwa maana hiyo, wewe ndio mchafu. Naomi,
Naam bosi.
wewe ni Naomi au Naomia?
Naomi bosi.
Kaa chini. Unaitwa nani?
Bosi.
Hawa watu huwa mnawafanyia usaili kwanza au kwa sababu ni mabwana zenu?
Hapana bosi, alileta CV zake tukazipitia.
Bosi Naomi aliniambia kwamba nisiruhusu watu kwenye ofisi hii hasa wakiwa wachafu. Sasa nilivyokuona ulivyo nikasema ustahili kabisa kuwepo kwenye hii ofisi, lakini sio kwa nia mbaya. Naomba unisamehe
Uchafu. Haya, toka huko. Toka bwana.
bosi, naomba unisamehe. Nimetambua kosa langu bosi, naomba uniombee msamaha.
Mimi siwezi kuombea msamaha, maana mimi bosi wangu.
Bosi, naomba uniombee msamaha.
Kusamehewa ni jambo moja, lakini kufanya kazi katika ofisi hii ni jambo lingine. Sawa?
Naomba nipatie nafasi japo hata kidogo. Mimi nikienda mtaani nitateseka sana bosi wangu. Nitaishije? Nitakula vipi? Nionee huruma bosi, sirudia.
Inaonyesha dhahiri kwamba wateja wangu ndivyo ambavyo wanahudumiwa. Hii ofisi inapokea wateja wa rangi mbalimbali, wakiwemo mafakiri na mafukara. Kama kila mmoja wanamtreat like this, maana kwamba hii ofisi tunafunga.
Niombe msamaha.
Unatudai au hutudai? Leo juma ngapi?
Jumatatu.
Basi mpaka kufikia Jumatatu ijayo, fika hapa ofisini kwa ajili ya kuchukua stahiki zako zote. Nafasi iliyopo ni ya wewe kuchukua haki yako na kwenda kuuza uduvi. Naomi, unakiona hiki kiti?
Na bosi. Ndio.
Kuanzia leo utakalia hiki kiti wakati naendelea kufikiria ni namna gani ya kufanya. Sawa?
Hii bosi, wakati unafikiria si angekaa mpaka hapo utakapomaliza kufikiria.
Ni bwanako wewe, toka nje.
Hapana.
Bosi, fikiria vizuri. Najua nimekukosea, najua kosa langu, naomba unisamehe, sitorudia tena. Naomba nafasi, nitaenda kutangatanga huko nje.
Toka nje!
Naomba simu yangu. Simu yangu.
Toka nje! Police station?
Hapana afande, sio wewe. Nje.